Tukasema huyu ni mjane wa miaka 19. She is only 19 years old na ameachwa na mtoto mmoja na ni miezi 6 tangu bwana yake alipofariki. Hebu tuambie mtoto akona Mathenge, utasalimiwa. Nataka tusikie aliachwa na katoto ka miaka ngapi? Mpatie mic. Ni mic yangu ama ni ya Boto?
Niliachwa na katoto ka mwezi moja na wiki 2.
Mtoto wa mwezi moja na miezi 2. Sasa ako na miaka ngapi? Ako bado ai. Kwa hivyo ana miezi?
Miezi 7.
Ako na miezi 7. Oh, ndo aka. Ah, bring this beautiful boy. Kako na miezi 7. Na vile umemlea vizuri.
Hiyo ni neema ya Mungu.
Eh? Sasa unafanya nini?
Neema ya Mungu.
What do you do for a living?
Kwa hii sifanyi kazi, hatukuanga tunasikia vizuri mtoto. Ndio.
Lakini bado unaishi penye baba yao aliwaacha.
Kwanza tulihama huko.
Mkaenda wapi?
Tulitelemka nyumbani juu ya kusaidiwa mtoto.
Kwa kina bwana ama kwenu?
Kwetu.
Kwenu ni wapi?
Murang'a.
Sasa unaishi Murang'a?
Ndio.
Oh, chairman ndiye alikuita?
Ndio.
Wa na katoto kako.
Ndio.
Sasa hali imekuwaje tangu mzee afariki kupitia ajali ya pikipiki?
Hali imekuwa ngumu na kutoamini kama kuko hivyo. Na watu kukuingililia kusema bado mi mdogo naweza olewa tena. Wanasahau kwanza niko na mtoto. Kwanza ni ile mtoto.
Haya, we tusikizane. Hata kama ni mdogo hana roho kama yako. We unaweza achwa. Watu wengine hapa unajua mnaachagwa saa 1 na mnapata mwingine saa 1 na dakika 1. Sasa wengine mko na roho yako then mna move on haraka sana. Si ndio? Lakini leo tumekuja kutia hawa watu moyo na nguvu. Unasikia ni miezi 6 tangu bwana yake aage. Na kwa hivyo ni kumaanisha, unajua mtu mdogo anapenda sana. Ni kumaanisha kwamba alikuwa amependa sana. Kwa hivyo usiwe na hofu. Sisi tutatembea safari moja, na niliambia chairman zile vitu tumeleta pale, kuna wajane wengine hapa tutawacha kama wameanza kabiashara leo. Si ni ukweli? Tutawacha kama wameanza kabiashara, na kuna wengine chairman wa pikipiki ataenda akituambia, si ndio? Jackie, si unasikia huyu ni wa Murang'a? Si hata ukipata tu ka space huko kwa kampuni, si unaweza mchukua na katoto kake? Si ndio? Na katoto kake tu na watafanya kazi hapo. Si unaweza fanya kazi ukiona mahali pa kufanya?
Ndio.
Kazi yoyote uchagui, lakini haja ule mtoto.
Ndio. Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Ah, good. Situpigie huyu makofi mazuri. Asante, chukua katoto kako pale tutakuita, si ndio?
Kaiganĩra haha.
Haya. Ati atu igue geke ati nipe huyu mtoto.
Kaiganĩra.
Why? Tafuta wako. Huyu ni wa baba yake. Ukakairitu. Wewe witagwo
Lydia Wairimu.
Lydia Wairimu.
Yeah.
We uko na miaka ngapi tangu mzee afariki?
Alipass 2022.
2022. Kwa hivyo hiyo ni miaka mitatu inaelekea. Ajali ilifanyikia wapi?
Ilifanyikia side ya Lavington.
Lavington. Gari. Akagongana na gari.
Ni gari ilimgonga.
Akakuachia watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Madukarire na niwe maithori ma Beni haria makoraga. Tukurira nawe haha. No menie nigetha ngire no nginya mumunyu. Na no njire tondu hindi ĩyo niwe nĩ njoe watũma ndĩre. Wairimu maica makoretwo mahana atĩa?
Sio rahisi, ni ngumu.
No ni ugeragia ku manage. Niki wikaga?
Nafanyanga kwa soko.
Unafanya kwa soko? No ni ugeragia.
Wanajaribu niweke watoto wangu maisha yenye babake aliona.
Baba yao alikuwa wa wapi?
Alikuwa Karatina.
Karatina.
Yeah.
Alikuwa ameendesha pikipiki muda mrefu. Sawa. Jitie nguvu, ndio tumeana tumekuja kuwaona. Na mara mwisho nitawaitia Miriam awasalimie. Si mnajua Miriam aliachwa muda kidogo ambao umepita. Na mnaona Miriam amejitia nguvu na analea watoto wake. Na si unaona vile amejijaza. Wacha nimalizie na chairman anaweza.